Haleluya. Wangapi wana furaha? Naomba nijenge tu juu ya msingi ambaye amekwisha kuweka. Jina la Bwana litukuzwe. Nami nitasema nguvu za kuzaa wana wa miujiza yetu. Nataka mtu anisomee kitabu cha Wafalme wa Pili mlango 19 mstari wa kwanza hadi 7.
Wafalme wa Pili sura
Sura ya 19 mstari wa kwanza hadi 7.
Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake, na Shebna mwandishi, na wazee na makuhani wamevika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia asema hivi: siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atasikia maneno yote ya amiri huyu, ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye atayakemea hayo maneno aliyoyasikia Bwana Mungu wako. Kwa sababu hii, inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya, Bwana asema hivi, usiogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Isaya 37 mstari wa kwanza.
Isaya 37
Mstari wa kwanza hadi 7.
mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema katika sura ya 37 ya kitabu cha Isaya 1 hadi 7. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia, akazirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia ndani ya nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake, Shebna mwandishi, na wazee na makuhani, nao wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia asema hivi: siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri, ambaye kwa hayo mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyosikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya, Bwana asema hivi, usiogope maneno uliyosikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu nguvu zinazotuwezesha kuzaa wana wetu wa miujiza. Na nimenukuu baadhi ya maandiko ambayo tutayasoma, lakini hii ndio taarifa inamfikia Mfalme Hezekia. Na alipopata habari hii, Biblia yangu inasema ya kwamba ilibidi taifa nzima ivae magunia. Maombolezi ama maombolezo yalianza kwa sababu haikuwa taarifa ya kutia moyo. Nataka kusema ya kwamba ukiona uchungu, jua kwamba umekaribia kuzaa. Haleluya. Nasema ukiona uchungu jua kwamba umekaribia kufanya nini? Kujifungua. Hakuna uchungu ambao hauna matokeo. Aidha ije kwa matokeo mazuri ama matokeo mabaya. Kanisa la leo tumesimama mfano wa mama. Maana kanisa ni mama. Kanisa ni mwanamke. Jina la Bwana litukuzwe. Revelation nasema kwamba nitakuja kuchukua kilichoandaliwa. Bwana asifiwe sana. Hivyo kanisa linafananishwa kama bikira, bibi harusi. Lazima tujitenge na mawaa. Nimesema mahali ya kwamba mwanamke huwa hafai nguo ya maternity. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nifungie mkono. Haleluya. Kuna nguo zingine mwanamke huvaa wakati amekaribia kuzaa. Na ndipo nimesema uchungu unapokuja, jua kuna jambo ambalo limekaribia kutokea. Siku hizi 3-4 ambazo mchungaji ameandaa, kuna watu watazaa miujiza yao. Nasema kuna watu watazaa vitu vikubwa. Haleluya. Hezekia akapata habari, akatangaza kwamba hii ni siku mbaya, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu alikuwa anaona ni siku kubwa. Watu wa tayari kuzaa, lakini hamna nguvu, hawana nguvu ya kuzalisha. Kumbe wakati unaona jambo linakuja la uchungu, kuna kitu kimekaribia. Haleluya. Hauwezi kujifungua pasipo kupitia utungu. Utungu huja kwanza, baraka likafuata. Jina la Bwana litukuzwe. Habari zikamfikia kwamba kanisa li tayari kujifungua, lakini hamna nguvu ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nisome hili neno. Jaribu kuchukua muda mfupi sana kwa sababu ni siku ya utangulizi. Isaya 26 ama Isaya 26 mstari wa 16 hadi 18.
Katika Isaya sura ya 26 mstari wa 16 hadi wa 18. Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati wa adhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakaao duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya anaelezea masaibu ama hali ambayo kanisa linapitia. Na siongei tu kuhusu kanisa la Zanzibar, siongei tu kuhusu kanisa la Kenya, naongea kuhusu kanisa ulimwenguni. Wamefika kiwango cha kuzaa wokovu duniani, lakini kuna vitu vinawapinga. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii huenda hata hapa Tanzania, Zanzibar, huenda taifa lina vitu ama rasilimali ambayo inapeana kwa makampuni, lakini ipeani kwa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kusema kanisa limesahaulika. Kenya kuna pesa zimetengwa, lakini hakuna pesa la kupeanwa kwa kanisa lipeleke injili. Maana injili ni nguvu zinazoleta ukombozi. Tuko katika wakati mbaya wa utungu, lakini nimesimama kutangaza kuzaa tutazaa. Na haijalishi tutazaa wapi. Haleluya. Maana mwanamke ambaye amebeba mtoto miezi 9 anaweza kuzaa kwa daladala. Anaweza kuzaa juu ya pikipiki. Anaweza kuzaa mbele ya wanaume. Inua mikono sema ninazaa. Inua mikono sema napokea utungu wa kuzaa. Jina la Bwana litukuzwe. Hata kama tumeonewa, hata kama ni siku mbaya, hata kama taifa linapitia hali ya kuomboleza, hii ndio wakati kanisa linainuka. Hii ndio wakati kanisa linaenda kwa kiwango kingine. Maana mwanamke wakati umefika wa kujifungua huwa hana haya, huwa haogopi, kwa sababu ikisha kuja imefanya nini? Mwangalia mtu kwa uso, mwambie ikisha kuja imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuzima roho. Nasema roho huwezi kumzima. Wakamkamata Paulo na Sila wakamweka gerezani. Kumbe ndio ilikuwa wakati wa utungu. Mbali na kupigwa bakora, mbali na kuteswa, mbali na kuvuliwa nguo, wakatupwa gerezani. Lakini Biblia kwangu inasema kwamba katika hayo majeraha waliopewa, katika hali ya kupigwa, katika hali ya kudhaliliwa, huko ndani ya hiyo gereza, miezi 9 ilikuwa imefika.
Amen.
Nasema mwezi wa 9 ulikuwa umefika. Wakaweka mikono pamoja. Bible Kiswahili inasema walikuwa wamewekwa mkatale ama inaitwa hivyo kwa miguu na mikono. Waliitumia kutoa sauti ya kinanda.
Amen.
Haleluya. Hiyo shida unayoiona itakusaidia kupanda kwa kiwango kingine. Nashangaa na walokole wa leo, wakati wanapopitia hali ngumu wananung'unikia mataifa. Wanapopitia hali ngumu ya kimaisha wanaomboleza, wamejaa kunung'unika. Kuna sauti moja huwa inatoka kwa mama anayejifungua, naye ni sauti ya kusukuma miujiza.
Amen.
Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie kwa sauti, sauti ya kusukuma muujiza.
Sauti ya kusukuma muujiza.
Hii si wakati wa kunung'unika. Hii si wakati wa kuomboleza. Isaya anatoa sauti. Haleluya. Nami natoa sauti. Hatutazaa upepo.
Amen.
Hatuwezi kubeba ujauzito na tuzaa upepo. Mimba ya kiuchawi tunakataa kwa jina la Yesu. Mimba ya ufukara tunakataa katika jina la Yesu. Mimba za kimapepo tunakataa katika jina la Yesu. Hauwezi kulipa gharama alafu uzae kile ambacho hakiko. Natangaza kwa jina la Yesu, utazaa wokovu duniani. Nasema utazaa wokovu kwa hiyo jamii. Utazaa wokovu hapa Deeper Life Zanzibar. Kuna watu wamesukuma maombi.
Kuna watu wamesukuma injili hii. Kuna watu wamesimama na mtumishi wa Bwana. Hiyo gharama umelipa. Imefika wakati mwaka 2021 unazaa wokovu. Nasema unazaa wokovu. Na mimi husema mara nyingi ya kwamba hauwezi kusukumwa hadi ukutani na tukose kuona matokeo ya wewe kusukuma ukutani. Nimesimama hapa leo kusema ya kwamba sawa na Isaya, tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wote duniani, wala hawakuanguka wakao duniani. Lakini nimekuja kusema wafu wako wataishi, maiti yako yatakuwa hai. Hausukumwi ukutani ukakosa kutoa matokeo. Utaleta matokeo kwa jina la Yesu. Nasema utaleta matokeo kwa jina la Yesu. Isaya 66 mstari wa 6 hadi 9. Isaya 66 mstari wa 6 hadi mstari wa 9.
Biblia inasema katika Isaya 66 tunasoma mstari wa 6, 7, 8 hadi 9. Neno la Mungu linasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi ni zalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni. Oh, nimeanza mstari wa 9 badala wa 6, samahani. Sauti ya fujo itokayo mjini, sauti itokayo hekaluni, sauti ya Bwana awalipaye adui zake adhabu. Kabla hajaona utungu alizaa.
Kabla hajaona utungu alifanya nini?
Kabla alizaa.
Aha.
Haleluya. Kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume.
Si wa kike.
Mwanamume.
Aha.
Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipona utungu, alizaa watoto wa kike.
Sayuni ilipoona utungu, ama Sayuni alipoona utungu mara alizaa mtoto wake.
Wa kike.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Nimesema huenda hiyo hali inayokusukuma inakusukuma karibu na muujiza yako.
Amina, amina, amina.
Nasema hiyo hali unayepitia
Kristo.
inakupeleka kwa maeneo yako ya kujifungua.
Amina.
Haleluya.
Je, mimi niletaye wana karibu ya kuzaliwa nisizalishe?
Aha.
Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Shikilia pale askofu. Bwana asifiwe sana. Na uangalie mtu wa kuridhisha hiyo fimbo. Naona kuna watu wazuri hapa kwa kusoma, lakini napenda hiyo sauti ya simba. Haleluya! Sikiliza. Tumepewa uwezo wa kujifungua. Tutoe roho ya kulalamika. Maana tuna watu kanisani leo hii hawawezi kufanya chochote kama hawajamkosoa mchungaji. Tungefanya hii, tungefanya hii. Acha nikwambie, kuna sehemu yako na kuna sehemu ya Mungu. Nasema kuna sehemu yako na kuna sehemu ya Mungu. Kuna sehemu ya huyu mama amebeba ujauzito Na kuna sehemu ya mkunga. Mkunga ni mzalishaji. Oh, si mnaniambia niko sawa jameni. Haleluya. Nasema kuna sehemu mkunga ama yule mzalishaji hawezi kumsaidia mama asiposukuma. Ambia mtu push. Mwangalie kwa uso, mwambie push. Kama ulikuwa unafunga, endelea kufunga. Kama ulikuwa unakuja maombi, endelea kuja maombi. Kama ulikuwa mtoaji, endelea kutoa. Acha niwaambie, hizi shamba ya mawe ama hizi shamba ya mwamba, hapo ukipanda, hapa amesema taifa haiwezi kufanya nini kwa siku moja? Taifa haliwezi kuzaliwa kwa siku moja. Nchi haiwezi kuzaliwa kwa siku moja. Taifa laweza kuzaliwa mara? Hiyo ni swali anaulizwa. Haleluya. Hata Elisha hakusukuma mara moja. Huyu mwanaume alikuwa amebeba ujauzito. Nasema Elisha alipofunga mbingu akasema miaka 3 miezi 6 mvua haitanyaa katika nchi. Na mvua haikunyaa miaka 3 na miezi hadi aliposema kwa neno lake. Haleluya. Lakini alipoenda sasa kumtafuta Mungu, anapiga magoti, anakaa kwa ile position ya kusukuma, ya kupush. Elisha alikaa kwa position ya kusukuma muujiza. Akamtuma Gehazi, akamwambia na uangalie. Akarudi akasema bado. Mara ya 7 ndo Gehazi anasema nimeona wingu kwa size ama inaitwa nini? Kama kiganja cha mkono wa mtu. Akasema mwambia Ahabu akimbie, maana bila shaka atanyeshewa ama mvua itamnyeshea. Bwana Yesu asifiwe. Wingu kiwango nilikuwa nakuja na ndege nilikuwa naona wingu, lakini ile ilikuwa size tu ya mkono. Mvua inaweza toka kwa mawingu kiasi hiyo. Lakini anamwambia kwa imani, kwa sababu huyu ni mtu amebeba ujauzito. Haangalii hali. Yeye anajua wakati wa kujifungua umefika. Haleluya. Naongea na mama ndani ya nyumba, iwache kuangalia mume wako. Wakati wa kujifungua ukifika umefika. Wakati wa kuzaa hiyo biashara ikifika imefika. Haleluya. Ati sijui mume wangu, sijui atanifanyia nini, sijui watu wa kwao, sijui kule nilikooleka. Nani ana hatutaki hizo kasumba. Haleluya. Angalia mtu mwambie hiyo maneno nyingi hatutaki sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika wakati wa kujifungua, mwanamke angalii kama ni mwanamume ama ni ng'ombe ama ni punda inamsaidia kujifungua. Bora imefika mwezi wa 9. Alichobeba lazima kitoke. Nasema alichobeba lazima. Unasema kwa hiyo Kiswahili ya kwetu. Angalia mtu mwambie miezi 9 ikifika imefika. Haleluya. Ikifika imefika. Haijalishi kuna waganga, haijalishi kuna wachawi, haijalishi kuna wanajimu, haijalishi kuna kina nani. Ikifika wakati wa kujifungua, muujiza wako utajifungua.
Amen. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili ya jina lake, ninyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake.
Kwa maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa na juu ya magoti mtabembelezwa. Kwa mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi. Nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Maana Bwana atakuja na moto, magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi
Watakao uawa na Bwana watakuwa.
wengi.
Lakini Biblia inasema kwamba hata kama mama amekaa katika utungu muda mrefu, hata kama kanisa linapitia utungu muda mrefu, wakati mama amejifungua, haleluya,
Amen.
wanaume mpo, akina baba mpo,
Amen. Amen.
hiyo siku ambayo mama amejifungua, hata mtoto hawezi kukupa wewe kama baba ubebe, maana anaweza kuchomoka mikononi mwako, anaweza kuteleza mikono, anamshika pole pole, unaona vile anabebwa. 2021 muujiza wako utaubeba. Nasema waliokuona wakakutukana pamoja na mahali ambapo unaabudu, nimesema kubeba, utabeba muujiza wako. Hii ndio sababu mstari wa 10 nasema furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake ninyi nyote mpendao, furahini pamoja naye kwa furaha, nanyi nyote mliao kwa ajili yake. Leo yako si kesho yako. Nasema leo unaweza kukaa katika hali ya utungu, kesho utabebana na muujiza wako. Kila mahali unaenda unasema hii ni matokeo ya maombi, hii ni matokeo ya uvumilivu kanisani, hii ni matokeo ya kwenda kanisani mapema. Jina la Bwana litukuzwe. Maana kuna watu wazembe kabisa. Samahani kwa kutumia neno hilo. Mwangalie mwenzako kutoka kwa kichwa mpaka miguu, mwangalie kama ni mmoja wale nataja. Wanalala mpaka saa 2 asubuhi. Samahani, mimi siwajui. Kwa hivyo hata nikiongea unaniruhusu tu, na ikikuja imeshakuja. Haleluya! Uliza kwa mwenzako, unafikanga kanisani kwa ibada saa ngapi? Mwangalie tu kwa macho. Najiangalia kwa kioo masaa 2. Maombi dakika 15. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu leo, zamani sisi hatukuona hiyo wazazi wetu. Leo hii hata wameleta mbinu badala ya kujifungua. Kufanyia operation ili usiteseke sana. Lakini maandiko inaongea kuhusu nguvu za kujifungua. Kuna watu wanataka muujiza hapo na hapo. Muujiza pa. Basi niombee, niombee, nataka tu leo hii ikiwezekana nipate kazi bandarini kule. Mwangalie mwenzako mwambie nchi haizaliwi na siku moja.
Amen.
Na Bwana atukuzwe.
Amen.
Lazima ulipe gharama.
Amen.
Lazima ukae magotini. Lazima uchukue muda wako mzuri ili mbingu ipate kukuitikia.
Praise God. Hallelujah. Imagine Hana anapitia yale aliyopitia. Napenda sana kuongelea huyu mama. Penina amezungumza mengi kuhusu Hana. Toka hapa namnyanyasa mume wangu. Wewe kula tu na kujaza choo. Mama wa aina gani huyu? Saa yote kila wakati analia tu. Muda wake mwingi kutupigia kelele na ndimi za rohoni. Unadharauliwa mpaka na mchungaji wako. Hivyo ndio vile mchungaji aliyofundisha kanisani. Hata sisi tunapitianga hali zingine ambazo hatumo ndani. Ama hizo ndo tabia za mchungaji wenu. Lakini kuna kitu kimoja ambaye Hana alifanya. Na leo nimekuja kumchochea mtu afanye hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia Penina. Penina ni mfano wa kitu ambacho kinakusukuma ukutani. Lakini wakati utafika, jina ya mtoto wako utatajwa katika taifa lote la Tanzania. Uliza mtu uliona wapi? Ama ulisikia wapi? Nimuulize ulisikia wapi? Mtoto wa Penina ametajwa mahali. Na alizaa wengi. Hey! Haleluya! Hiyo muda umekaa kwa magoti itakupa matokeo. Nasema itakupa matokeo. Hiyo muda umekaa kanisani, wakati mwingine unajinyima wakati wako. Hata kama watu wanakula vizuri, nasema hii, acha tuinue madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na nasikia ndani, si ya moyo, ndani ya roho, niseme mambo haya juu ya haya madhabahu, ya kwamba kuna watu wamejinyima kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na mke wake. Sitoki hapa siku ya Jumatatu kama hujapokea muujiza yako. Si Eli, nisikilize vizuri, si Eli aliyekuwa anaomba, ni Hana aliyekuwa madhabahuni anaomba.
Amen. Amen.
Hana aliomba mpaka sauti haitoki tena, mpaka Eli nabii. Mchungaji, ni hivyo ama sivyo?
Sana. Mpaka anatetemeka.
Eli kuhani. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anasikia Mungu anakuja anamwangalia Hana akiomba, hata yeye anachanganyikiwa. Nauliza, hii ulevi wako utakunywa pombe hadi lini wewe? Waume zetu kuna hali hawawezi kutuelewa ndani.
Amen.
Ni Mungu tu anaweza kutuelewa.
Amen.
Haleluya. Watu wa mataifa kuna vitu hawawezi kutuelewa, ni Mungu anaweza kutuelewa.
Amen.
Hata wakati mwingine kuhani anaweza kosa kutuelewa. Ala Bwana atukuzwe.
Amen.
Anaporudi hivi ndani, Hana anamwambia, Bwana wangu, si ulevi. Mtumishi wako ama mtumwa wako hajakunywa, hajalewa.
Amen.
Hii ni sauti ya mama aliye na uchungu. Ni sauti ya mtu ambaye ametatizika muda mrefu. Ni sauti ya mtumwa aliye na uchungu mwingi, ana mzigo mzito begani mwake. Bwana asifiwe. Heri kama kabla hajageuka kurudi katika chumba lake la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anamwambia, mwambie huyu mama amke. Anaamka, anamwambia amka, kanawe uso, rudi kwako chumbani, maana maombi yako yamejibiwa. Nimekuja kusema maombi ya wengine hapa imejibiwa. Ujauzito umefika mwezi 9. Kuzaa utazaa. Nasema kuzaa utazaa. Nasema kuzaa utazaa.
Utazaa tu. Hata kama ni ndani ya matatu utafanya nini? Hata kama ni kwa ndege na umefungwa mikanda utazaa. Sitaki kujua ni uchawi wa aina gani ilitumika kwako. Kile nachojua, nguvu zilizomfufua Kristo katika wafu inaachiliwa hapa. Uwezo uliomtoa Yesu kaburini ipo hapa. Haleluya! Hatuzai upepo. Hatuwezi kukaa kanisani muda mrefu na tuzaa upepo mwenzangu. Hatuwezi kuzaa upepo. Huyu mama aliyodharauliwa ndiye ameleta Samueli. Angalia tena mwenzako, mwambie Wapenina ametajwa wapi? Mwangalie tena kwa uso, mwambie ametajwa wapi?
Amen.
Nimesema ya kwako itatajwa. Ni mambo yapi yaliyo Bwana aliyoifanya? Ni mambo yapi haya Bwana aliyoifanya? Kuna watu waliokudharau. Maana haoni kitu kizuri kwako. Oh, kanisani. Oh, kanisani. Kanisani. Nimesema watakuja kufurahia. Nasema watakuja kufurahia pamoja na wewe. Mwezi huu wa 4 wa Pasaka, kuna watu wanakuja kufurahia pamoja na wewe. Huenda wewe ndio wa kwanza kununua gari katika ukoo wenu. Askofu ametaja hapa, huenda wewe ndio wa kwanza kujenga nyumba. Bibi wa kuzaa mama yako alioleka akaishi kwa nyumba ya kupangisha. Mama yako akakuzaa kwa nyumba ya kupangisha. Wewe hautazaa watoto kwa nyumba ya kupangisha. Bwana akupea uwanja ujenge. Wanasema haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Mimba umebeba miezi 9, miaka 9, miaka 10, miaka 30, imefika wakati wa kuzaa. Uliza ya kwako umebeba miaka mingapi? Hata najua ulitoka kwa lile kanisa ulikuwa ukafikiria kule ndio inasababisha usizae. Lakini hapa Deeper Life umeingia utazaa. Angalia mtu mwambie hapa kuna nguvu za kuzalisha hapa. Mwambie kuna nguvu za kuzalisha hapa. Maana Mungu akiamuru ameamuru. Wapenda, sometimes wachanga kuchukua muda wako mrefu unataka mchungaji akuwekee mikono. Kuna maombi mengine hata si ya kuwekewa mikono.
Amen. Amen.
Haleluya. Ni ya kugusa tu pinde la vazi. Pokea sehemu yako.
Amen.
Haleluya. Akakuja akaniletea mbuzi kwanza tukakula wiki moja. Maana sasa na mbuzi ya huko mkubwa. Nimekula majani sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye akaniambia sasa mimi sijakuja kitu kingine, utakuja siku gani nikuonyeshe mahali shamba yako iko.
Amen.
Kaenda huko nimepewa eka 2 za kufuga tu wanyama. Angalia mwenzako mwambie itawezekana.
Inawezekana.
Ambia inawezekana. Kile umebeba miaka 3 leo hii Mungu anaenda kuiachilia. Kuna nguvu ya kuachiliwa. Nasema kuna nguvu ya kuachiliwa. Sikia hii alafu tuone mahali pa kusimamia. Isaya 60 mstari wa 16 inasema nini? Isaya 60:16.
Amen. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi ya Yakobo.
Nasema unaenda kunyonya maziwa,
Mataifa.
unaenda kukunywa maziwa, unaenda kunyonya matiti Okay.
Ya mataifa. Ya mataifa. Ya wafalme.
Hapo ndio nataka ushike vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 66 amesema utabembelezwa, utabebwa magotini kama vile mama anavyo mpakata mwanawe, si ndio? Utabebwa hivyo. Angalia mwenzako mwambie umelia sana, kuna kipindi cha kubebwa na kubembelezwa.
Amen.
Acha Ya baba yetu ni tamu sana. Ni tamu. Nimesema matiti ya Mungu wetu ni tamu. Haleluya. Na nitakuonyesha kama nitapata wakati kabla sitatoka wiki hii. Kuna mtu hajalelewa na wazazi, lakini ukishikwa ama ukikamatwa na Mungu, akikulea, akikuweka magotini, atakapokuwa na kukata hiyo kitovu, kama vile Ezekieli anasema, atakapokuwa na kuosha, atakapokuwa na kutia chumvi, utatokelezea. Nasema utatokelezea. Utatokea, utatokelezea. Nasema utatokea, utatokelezea. Utapendeza. Kuna watu wakikuangalia hawawezi kuangalia mara mbili, maana una roho ya kukataliwa. Hata mume wako alikuwa tu kwa giza, ni vile haikuwa mchana. Angalia mwenzako aliye karibu na wewe akwambie, hii iko sawa hii. Bwana asifiwe sana. Lakini ukianguka mikononi mwa Mungu uko salama. Nasema ukianguka mikononi mwa Mungu uko salama. Hata watu watajua kama hauna meno zingine. Ukismile wanafurahi wote. Nipungie mkono. Kanisa la nje mnipungie mkono. Haleluya! Oh, kanisa la nje peke yake. Haleluya! Nimejua mko wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuinue kwa kiwango kingine. Mungu akuinue kwa level nyingine. Level ya kubembelezwa. Hata mwimbaji mmoja akaimba sijui kutoka huku Tanzania, nibembeleze, nibebe, nichukue mikono salama. Angalia mwenzako mwambie kuna wakati wa kubembelezwa na kunyonyeshwa. Ukisha komaa na kuachilia. Kuna wengine hapa kanisani tunatakana tuwapatie majukumu mazito. Maana wamekaa na sisi muda mrefu, wamekomaa na wanakomaa vibaya. Samahani. Niseme samahani eh? Bwana asifiwe sana. Si Harun alikomaa vibaya? Musa ameenda maombi, Harun anafanya nini? Anaambia mama toeni vipuli, sijui nini, niwatengenezee Mungu ule. Ameenda kuangalia Mungu ambaye hatumjui. Kuna wakati Mungu anakubembeleza kwa sababu umepitia kipindi kizito sana ya machozi. Anakupa maziwa, anakupa matiti, unanyonya. Nasema kuna watu leo na kesho watapewa watanyonyeshwa. Haleluya. Inua mkono wako sema nitanyonya maziwa ya mataifa. Inua mikono sema nitanyonya matiti ya ufalme. Itakuja. Nasema itakuja. Lakini kwanza lazima nikwambie kuna watu wanaokuzuia. Aha. Bwana asifiwe. Tunakata hizo mizizi sasa. Tunakata hizo mizizi sasa. Tunakata hizo mizizi sasa. Nasema maji ya ndoa yako haitazaa mapooza tena. Haitazaa kufa tena. Dawa ndio hii, chumvi tumeleta. Nasema chumvi tumeileta mchungaji. Dawa iko hapa. Ukirudi nyumbani jioni leo waambie watu dawa iko Zanzibar Deeper Life. Nasema waambie dawa imefika. Dawa inapatikana pale. Shangaa kule kwetu Kenya unapita mahali kibao kimeandikwa na mtu ati daktari kutoka Pemba. Sikiliza vituko viko kwetu. Mwanamume aliyetembea juu ya bahari Kisigino guza maji. Napeana dawa ya kuzuia ulevi. Nani alikuambia? Ulisikia wapi? Haleluya. Napeana dawa ya mapenzi. Acha nikwambie dawa ya mapenzi iko hapa hapa. Kuja hapa tushika huyo mwanamke tufunge nchi, ndio itafanya kazi huko nje. Akirudi hapa tunafungua. Hiyo ni dawa mazi dawa. Chochote tunapofunga hapa duniani hata mbinguni imefanya nini? Chochote tunachofungua hapa duniani hata mbinguni imefanya nini? Angalia mtu mwambie tutafunga isingurume. Haleluya. Wacha kwenda kwa huyo mtu. Huyo mtu anasumbua huyo. Ati mtu aliyepanda mti bila kushika mkono kwa mti, eh? Alipanda kwa mguu. Na mko na namba yao, na hata namba ya mabishop na wachungaji hamna. Angalia mwenzako mwambie uko na namba ya bishop wako. Lakini uko na namba ya hao waganga. Inua mikono, sema Baba, kwa jina la Yesu. Leo nanyonya maziwa ya mataifa. Leo nanyonya matiti ya wafalme. Iwe hivyo kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema iwe hivyo na maisha yako kwa jina la Yesu. Hakuna kuteseka tena. Roho ya utumwa ikuachilie. Roho ya kimapepo ikuachilie. Roho ya kuzoea dhambi ikuachilie. Unajua kuna watu wana mazoea ya dhambi. Wanaishi kama vile kuku hawezi toka kwa mayai hadi ishe siku 21 ama 22. Leo nimekuja kutangaza unyonye maziwa. Bwana akuweke magotini, akubembeleze, maana umepigwa mfimbo nyingi sana. Viboko vimekuwa vingi. Si viboko kutoka Shinyanga, si zingine za kutoka Dar es Salaam. Juzi juzi umekutana na nyingine kutoka Arusha. Inua mikono, sema Baba, kwa jina la Yesu, toka sasa nanyonya maziwa, nanyonya matiti. Haleluya. Sasa nitafute hapa mahali pa kusimama, Mika 4 mstari wa 9. Tusimamie pale, tusimame tuombe. Mika mlango wa 4 mstari wa 9 hadi 10 nasemaje? Hata kama tumepitia kipindi kigumu,
Amen.
nasema tunaletwa kwa kipindi cha kufurahia.
Sasa mbona unapiga kelele?
Sasa mbona unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako? Mshauri wako amepotea, hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa? Uwe na utungu, utaabike ili uzae.
Uwe na utungu, taabika ili upate kuzaa. Nasema uwe na utungu, taabika kwa kipindi kidogo, kwa masaa machache, kwa mwaka mmoja, lakini ujifungue. Natangaza mfalme analetwa karibu na wewe, mwenye kukushauri. Tuko na watumishi wa Mungu wenye kukushauri, tuko na maaskofu wenye kukushauri. Soma tena mpendwa, soma tena, soma tena.
Sasa mbona unapiga kelele? Je, hakuna mfalme kwako? Mshauri wako amepotea, hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa?
Muonyeshe mtu mkono hivi kabla wewe ndugu hajamaliza, muulize mbona unapiga kelele? Mbona una tabia makelele? Kanisani makelele, nyumbani kelele, kwa mumewe kelele.
Uwe na utungu, utaabike ili uzae.
Uwe na utungu, Hakuna kuzaa pasipo kutaabika. Nasema hakuna kuzaa pasipo kutaabika. Kuna kipindi ambayo kanisa linapitia, lakini baada ya kipindi kidogo, baada ya kipindi kichache, tutazaa kile tulikuwa tumebeba.
Nasema tutazaa kile kilikuwa ndani yetu. Pokea hiyo neema. Nasema pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo uwezo. Waimbaji, pokeeni uwezo wa kuzaa. Wamama, pokeeni uwezo wa kuzaa. Wanaume, pokeeni uwezo wa kuzaa. Hauna mshauri wewe, hamna mfalme ndani yako anaweza kukwambia hii ni kitu cha kawaida hii, lakini anamalizia anasema pokea nini? Utungu, na lazima uzae. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Nataka uinue mikono yako sasa. Nataka usahau mapito ambayo umepitia. Nataka usahau uchungu wa kuumwa. Nataka usahau madharau ambayo umeonyeshwa. Nataka usahau hiyo hali ngumu ambayo umepitia katika maisha. Kipindi cha kukosa fedha, kipindi cha kukosa hata kulipa nyumba, kipindi kigumu cha majaribu, kipindi cha kuumwa kila sehemu ya viungo. Inua mikono yako, fungua kinywa chako kwa sauti yako, ambia Bwana, achilia hii nguvu, niweke miguuni pako, unibembeleze nipate kunyonya matiti yako. Katika hali ya utungu huu kuna nguvu zinazoachiliwa za kujifungua kwa kanisa, kuna nguvu zinazoachiliwa za kuzaa, kuna nguvu zinazoachiliwa, kuna utungu unaoachiliwa kwa kuzaa. Rekatalabarabarabarabo heba shandalabarabarabo riba shalabarabarabo rina maseketere bahana hekatalabarabarabo heba shandalabarabarabo imaseketere barabara. Nguvu za uchawi inayeyuka, nguvu za uganga zinavunjika, maroho machafu yanayeyuka katika jina la Yesu. Hali ngumu ambazo tumepitia katika maisha, hali ngumu tumepitia katika ndoa, hali ngumu tumepitia kama kanisa, roho ya kudharauliwa, roho ya kutengwa, roho ya kujuta, tunakemea katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba sasa kutoka ndani, omba sasa kutoka ndani. Kila nguvu za kuumwa, kila nguvu za kuumwa, kila nguvu za maumivu zinayeyuka, nguvu za uchungu, uchungu wa moyo, uchungu wa ndoa, uchungu wa kifedha, uchungu wa uchumi, inaondoka katika jina la Yesu. Rakatayana ripo sakataya rakatalabalaba, kila mkanda unakatika, kila minyororo inavunjika, roho ya kuonewa ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Uchungu wa